Daktari, karibu. Karibu sana. Karibu nyumbani. Na sisi ndo watu wako. Tunataka tucheke afya zetu kama familia yangu, kama familia moja. Kwa hiyo ndo maana daktari nikaamua nije nikuchukue ili uweze kucheki afya zetu. Unaweza ukazungumza na sisi yale ambayo unataka kuzungumza nasi, then tucheki afya yetu, kila mmoja ajijue. Na nimekuleta sio kwa sababu eti nataka ili tuweze labda kutambua then tuanze kumtenga ambaye yoyote atakayekutwa nao, na kama hatutokutwa nao basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu inshallah, na tujue namna gani ya kuweza kujilinda. Kwa hiyo daktari, naomba uanze shughuli yako, na natumai mama yangu na mjomba wako hapa, kwa hiyo pia ni jambo zuri, na wao pia wakacheki afya zao.
Hadija mama, mbona umekuja kutupa mvurugo? Hadija, sikiliza nikwambie, yaani hapa nilipo tumbo la kuhara linanijia. Hadija mama, yaani umekuja kunifezesha mjomba wako eh? Yaani umeamua kabisa kunifezesha. Hadija, sikiliza nikwambie mama, nisikilize. Sikatai kwamba kupima, lakini kungekuwa na namna nyingine ya upimaji, sio kutobolewa na sindano. Mimi sindano inauma, wacha nikwambie Hadija mwanangu, sindano inauma, yaani akitoboa tu. Yeah, Hadija nakwambia hata mikojo inaweza ikapita. Wacha nikwambie ukweli, nilisema navimba kichwa, si ndio Hadija? Ukafikiri mimi natania. Nakwambia ukweli mwanangu Hadija, hebu fikiria hili swala, kama kuna namna nyingine ya upimaji wanipime, mimi niko tayari, lakini kutobolewa nikatoka kadamu, yaani mimi nikiona damu kwanza naazimia kabla ya kuzinduka.
Bora we umwambie mjomba, eh? Huyu mtoto jamani anatuleteaje daktari hadi mwenyewe jamani kupima si mpaka hiari ya mtu jamani atake. Mbona twashikilia shingoni jamani umkuki? Hadija mwanangu. Vipi mama? Mimi nimeshakwambia mimi mama yako tayari sitaki tena mambo hayo, na niko tayari kujilinda hata kama sipojua hiyo afya yangu, kwa sababu nikijijua Hadija sasa hivi nijijue mimi tayari ni mwathirika. Hadija nitakufa kabla ya siku Hadija, na mimi sitaki kufa Hadija mwanangu. Mbona umekuja kuniua mama? Haunipendi kiasi hiko. Hadija, nimekukosea nini mpenzi wangu? Hadija, hebu sikiliza nikwambie mwanangu, mimi nikitaka kupima mwanangu nitaenda mwenyewe, wala sitosubiri umlete daktari, wala sitosubiri unipeleke kwa daktari, lakini bado sijawa na utayari wa kuweza kupima mwanangu. Mbona unataka kunizalilisha mama yako mbele ya mjomba wako na daktari huyu? Mwanangu, mambo ya kwetu tuyaachie kwetu. Mama.
Labda nizungumze na nyinyi kidogo. Hii sindano haiumi na kujua afya zenu ni kitu cha muhimu sana. Hadija hajafanya kitu kibaya. Ukijitambua kama una maambukizi, sio kwamba unakufa. Mama yangu pale na mjomba wangu, haufi. Kuna dawa ambazo utatumia kama CD4 zako zimeshuka ili ziweze kupandisha CD4. Na pia ukila vizuri ukafuata masharti, mbona wapo watu wanaishi muda mrefu, wana familia na familia. Ni vizuri kujua afya yako ili ujue namna gani utajilinda na kuwalinda na wengine. Kwa hiyo mimi nakubaliana na Hadija kwa hiki kitu ambacho amekileta. Mimi kama daktari na washauri, maadam nimeshakuja mpaka hapa nyumbani, kwa nini tusicheki afya zetu? Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye atakayejua. Hii ni siri ya kwetu sisi kama familia, eh?
Pili daktari, labda nilikuwa sijawaambia, kwa ambaye hatopima kuanzia sasa hivi aandike maumivu kwamba Hadija nitamsaidia. Hakuna pesa yoyote ambayo atapata kwa Hadija, lakini kwa ambaye atapima niko tayari kumsaidia kitu chochote kile, na akaanzisha maisha yake. Pesa akitaka, akitaka gari ama kitu chochote, niko tayari. Daktari, mimi nitakuwa mfano na mimi nitakuwa wa kwanza kabisa kupimwa, na nataka matokeo yangu yatangazwe hapa mbele ya familia yangu, kwa sababu ninakaa na familia yangu. Sio vibaya familia yangu ikajua afya yangu. Hawa ndio watakaonitunza na kunilea. Kwa hiyo mimi naomba niwe wa mfano wa kwanza kabisa. Daktari, niko tayari kuweza kupimwa.
Hadija, kama unatoa kagari, yaani mimi anipasue hata kichwa, yaani achukue lile sindano apige pige kwenye kichwa. Unafikiri kichwa kinavimba? Hakivimbi hapo kwenye gari, kinavimbaje sasa mwanangu? Nitoboe, yaani ikiwezekana mwambie anitoboe kila mahali kwa gari. Hakuna mtu ambaye anakataa gari mwanangu. Daktari, sikiliza nikwambie, wala hata usianze na Hadija, anza na mimi, yaani nitoboe toboe, nipasue mpaka upate huko kadamu, alafu ukapime. Lakini majibu usinipatie.
Utampa mwanangu Hadija, kwa sababu mimi siko tayari kupokea majibu haya. Utampa, mimi nataka ako kafungua kagari. Nataka nianze kuvuruta, yaani nitavuruta, najua nitapata watoto wakali. Wacha kabisa.
He? Mzee. Yaani kumbe ulikuwa unaogopa sindano ndio ukasema unavimba. Mjomba, mjomba. Mjomba, tamaa ya mali itakuua ndugu yangu, nataka kagari mwe. Haya mjomba, kila laheri, nenda kaanze. Mjomba, wakati mimi nazungumza mazungumzo ya Faraha na Hadija. Mjomba. He, jamani. Mali inaweza ikafanya mambo mengi sana. Mjomba wewe, wakupasuliwa kila mahali, wakutobolewa na pua. Mimi naona daktari mpasue kichwa kabisa, manake huyu mjomba wangu nadhani uko kwenye akili yake hata hayuko salama. Kwenye akili uko kuna matatizo. Asije ukakuta chizi huyu aje atunyonge bure.
Yaani Baba Pili amenivua nguo, amenivua nguo, nguo amezitupa, amezichana chana. Yaani hapa nimevaa nguo lakini najiona natembea uchi, uchi wa mnyama, mnyama, kwa sababu ameenda kutembea na Hadija, yule mtoto asiyekuwa na adabu. Yaani ananiongelesha tu namna ambavyo anataka yeye. Baba Pili ndo ameona ndo mke wa kwenda kubeba. Hawa wanaume jamani, hawa wanaume hey, oleweni tu. Lakini nawaambia mkifika huko ndani kuna mambo mengi unaweza kuvumilia, unaweza kuvumilia, unaweza kukibeba kifua. Kuna wakati mwingine kama sasa hivi natamani hata nipasuke nifumuke, lakini nafumuka. Bili ndo huyo naye ameshapata magonjwa, na inabidi mimi mama yake nisimame nimtunze Bili wangu. Yaani nasikia sukari inapanda, presha inapanda ikikutana. Sijui kama nitapona.
Dunia imebadilika jamani. Wewe siku hizi unavaa mawigi. Wewe ulikuwa unashonaga zile nywele za familia. Zile nywele za familia zimeishia wapi ndugu yangu? Eti wakati unatusimamia na kutuambia sijui tumpende mama mkwe, tusuke nywele za familia, siku hizi nywele za familia umeondoka nazo. Wacha niache maneno mengi. Hebu karibu dukani kwangu. Umekuja kufanya nini hapa dukani? Usikute mama yako mkwe ndo amekutuma kuja kuchunguza. Yesu, wewe ufanye tu uondoke. Kama ni uchunguzi, mimi sitaki uchunguzi takrish. Mimi huku ni dukani kwangu, nina vitu vyangu na wacha nikwambie Pendo. Yesu, baada ya kusikia Bili, hivi umesikia hizo habari? Bili ameungua. Nikaamua niende nikapime. Yesu, Roho wa Bwana amesimama na mimi. Kumbe ni msafi. Ni msafi. Yaani ni msafi mpaka nimeamua nibandike cheti changu cha maradhi pale ili waone mimi niko safi. Kabisa. We umepima. Na bora uliamua kwenda kucheki afya yako, kwa sababu ulivyokuwa unamng'ang'ania huyo Bili, utasema ndo mwanaume pekee ambaye yupo. Nimekuja nije nikuone na wewe nikuambie ukapime. Kama umeshapima ni sawa. Sina maneno mengine. Nywele za familia. Siku hizi sisuki nywele za familia, na mimi nataka niishi kama hao wako wengine wanavyoishi. Mbona nyinyi mmepatiwa mali, mimi nimeachwa tu pale nahangaika. Mimi na nyinyi ni nani ambaye amekaa muda mrefu pale? Rosi, ulifanyaje fanyaje baba mkwe akakupatia mali? Kwa sababu na mimi sasa hivi nataka mali. Mali. Nimeshaitumikia ile familia vya kutosha. Na mimi ni zamu yangu ya kuweza kupata mali zangu. Siko tayari kuendelea kunyanyasika katika majumba ya watu nikaondoka hivyo hivyo. Mume wangu mwenyewe namuona hajielewi. Kwa sababu ndo maana nimeamua nije nikae tuzungumze, nikuambie kuhusiana na Bili na unipe mbinu ambazo umetumia. Dunia imeisha. Na wewe unataka mali za baba mkwe. Wewe si ndo ulikuwa unatupiga vita wewe? Wewe si ndo ulitufukuza? Yesu, hizi mbinu nilipewa na Hadija. Hadija ni makinikia. Hadija na mamali. Hadija na majumba. Hadija ameondoka, yani amejaa. Ndo akanipa mambinu. Hiyo mbinu ndo ambayo mimi nimetumia. Nikaenda kwa baba mkwe ndugu yangu, nimelia. Nimelia. Yaani nimelia mpaka makamasi. To baba mkwe akanionea huruma. Akanipa kaduka. Lakini aka kaduka kananisaidia. Sasa hivi kamebadilisha maisha yangu. Hata naweza nikakaa nikasema hata mimi nina kaduka. Napambania hapo. Na ndipo hapa nilipo. Ndugu yangu, wewe umekaa pale muda wote. Si kwa sababu ulikuwa ni unawahudumia baba na mama yako. Mimi nifanyeje sasa? Umekuja kuchukua mbinu. Naenda kwa Hadija mwalimu mkuu.